Nashukuru sana kwa maongezi.
Mm.
Nimefurahi sana kukusikia na kukupata hewani leo. Naamini kwamba watu watakaopata ujumbe au tribute yako itawainua mioyo yao wanapokuwa wakisikia namna ambavyo unamwenzi huyu gwiji wa muziki wa Injili nchini Tanzania.
Mm. Au sio bwana? Na mimi nashukuru zaidi, nashukuru sana wa East Africans waliojiunga kumwenzi huyo bwana. Yaani wimbo huo kusikia sasa sauti ziko nyingi humu, za Wakenya, za Watanzania, wengine wako US, wako Netherlands, UK, watu wako all over the world.
Wow, wow, okay.
Yaani bwana, ukisikia watu utashangaa. Watu wamependa kweli, wamempenda sana huyu jamaa maskini kwa kweli, yani cha maana.
Wow, wow. Sasa utafanyaje? Unaziweka pamoja au
Zote studio hapa tumeziunganisha zote kwa pamoja.
ndio?
The final product ukiisikiliza utaona tu, utasikia sauti za watu wengi tu humu. Wao wote wameshiriki, kila mmoja ameweka sauti yake humu.
Sawa kabisa. Naam. Hiyo siwezi nikachelea kuisubiria. Hiyo itakuwa nzuri sana. I say msalimie sana Grace, mwambie nimesikia sauti yake kwenye hiyo lead.
Ndio bwana.
Mungu ambariki sana. Hadi makala ijayo, na kuacha na kionjo cha kazi inayoendelea kufanyiwa uhariri, ikiwa ni utunzi wake Comrade Gideon Kasozi akiwa Kampala, Uganda, na kuimbwa na Gideon mwenyewe pamoja na Grace mkewe. Tunatoa pole kwa familia na marafiki wa karibu, wadau wa muziki wa Injili pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato Kurasini. Nawaacha na faraja toka katika neno la Mungu inayopatikana katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21, fungu linalosema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hiyo ni Ayubu 22 fungu la 21. Hii ni makala maalum ya kumwenzi marehemu mwalimu na mdau wa muziki wa Injili Samson Kibaso aliyelala mauti jijini Dar es Salaam, Tanzania mwaka huu wa 2020. Kukuandalia makala hii ni mjoli wako wa siku zote Tegemea Champanda, nikiwa hapa nchini Uingereza. Hadi wakati mwingine, Mungu awe nawe.
Oh, tumekosa shujaa wa imani, amekwenda zake, yuko mavumbini. Samson amepiga vita nzuri, amelala akiwa na matumaini. Amefundisha uimbaji, amekazia neno la Mungu, miguuni kwa Mungu amesogeza wengi kupitia tungo nzuri sana. Shujaa akalala baada ya kutenda kazi, walomjua poleni, ameaga. Talanta yake amelala nayo, ingawa imezaa matunda tele. Twaenzi kazi zake, tutende kazi kungali mchana. Talanta yake amelala nayo, ingawa imezaa matunda tele. Twaenzi kazi zake, tutende kazi kungali mchana. Amefundisha wengi unadhifu na nidhamu, wengi alitushikisha. Tabasamu yake na uchangamfu, vyote na heshima yake tutakosa. Mnyenyekevu kwa Mungu, kila shida goti kwa Bwana. Tunalia maana ametuacha, lakini tutakutana siku moja. Shujaa akalala baada ya kutenda kazi, walomjua Ameaga. Talanta yake amelala nayo, ingawa imezaa matunda tele. Twaenzi kazi zake, tutende kazi kungali mchana. Talanta yake amelala nayo, ingawa imezaa matunda tele. Twaenzi kazi zake, tutende kazi kungali mchana. Twaenzi kazi zake, tutende kazi kungali mchana. Twaenzi kazi zake, tutende kazi kungali mchana. Twaenzi kazi zake, tutende kazi kungali mchana.